Taarifa ambazo mimi niko nazo, Michael Sarpong, Lamine Moro
Hadi Lamine Moro tena.
Si sehemu ya mipango ya mwalimu. Kwa maana ukiangalia performance ya Lamine Moro ligi ilivyoanza, performance ya Sarpong, walikuwa ni wachezaji ambao ni machaguo ya walimu karibu wote ambao walikuwepo, kwa maana ya Zlatko pia hata Cedric Kaze walikuwa ni waumini wa kuwatumia hao kwa nyakati tofauti tofauti, lakini pia hata Juma Mwambusi alijaribu kuwa katika mazingira ya namna hiyo. Changamoto kubwa kocha Mohamed Nabi tangu ameweza kutengeneza timu yake, mchezo ambao alifanya selection ya unaweza ukasema hakubahatika kuwajua wachezaji kwa undani zaidi, huenda ilikuwa ni dhidi ya Azam ambao ndo mchezo pekee aliopoteza. Amepoteza mchezo ule dhidi ya Azam kwa mchezo wake wa kwanza, lakini baada ya pale, baada ya kujua mchezaji huyu anafaa kucheza pale, huyu anafaa kucheza pale, Lamine Moro sambamba na Michael Sarpong hawakuwa sehemu ya chaguzi zake, si tu labda kwa kuanza kikosi cha kwanza, bali kuwa hata kwenye eneo la bench.
Na ndio ulikuwa mchezo wa kwanza.
Kwa hiyo huenda wapo Yanga, kwa sababu Yanga hawajatoa taarifa rasmi, lakini kitaratibu wanaonekana si wachezaji ambao wapo kwenye mipango ya mwalimu. Ukiangalia Lamine Moro tangu mchezo dhidi ya Namungo ambao ndio inaonekana alikuwa na changamoto hizo za kinidhamu na mambo mengine, hakubahatika kuwa sehemu ya kikosi cha kocha Mohamed Nabi. Kwa hiyo hiyo itoshe kukupa picha kwamba mwalimu tayari ana aina ya wachezaji ambao ameona wana fit kwenye mfumo wake, wanaweza kucheza, wanaweza kukipeleka, kwa maana wanaweza kudeliver kile ambacho yeye kama mwalimu anakihitaji ndani ya uwanja, na ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo huenda sasa huo utaratibu ukaenda mpaka msimu ujao, kwa maana kama imekuwa iko hivi kwa sasa hivi, sifikiri kama Lamine Moro na Michael Sarpong wanaweza wakawa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaofuata.
Kwa Michael Sarpong, haraka haraka hupaswi kufikiria wala kuumiza kichwa kwamba atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wataacha gap ndani ya Yanga. Lamine Moro, kwa maana hiyo kocha atahitaji kusajili beki mwenye uzoefu ama beki wa kimataifa, kwa sababu msimu ujao katika kupigania ubingwa na maoni yetu katika michezo yote na hususani ligi ya mabingwa ama shirikisho.
Yeah, wanahitaji kupata aina ya beki ambaye atakuwa ni kiongozi zaidi. Bakari Nondo Mwamnyeto ni kiongozi, Dickson Job pia ana hizo anasema ana hivyo viashiria vya kuwa kiongozi, lakini sio viongozi zaidi, kwa maana wote kwanza watakuwa ni wageni katika mashindano, bado hawana ule msukumo wa kucheza kimataifa. Huenda Dickson Job inaweza ikawa imemsaidia kwa sababu ameshapita kwenye timu za vijana, amecheza mpaka AFCON ya chini ya umri wa miaka 17. Bakari Nondo Mwamnyeto kuwa kwenye timu ya taifa, lakini bado ile kwenye tunasema mashindano ya klabu, ngazi ya klabu kwa daraja kubwa, kwa maana mashindano ya klabu ya kitaifa ya kimataifa bado hawajafikia katika hilo daraja, na wanahitaji mwalimu ndani ya uwanja ambaye atakuwa anaongoza ili kiakili wawe 100%. Unaweza ukarejea Simba imewasaidia pia kwa msimu huu. Kuna baadhi ya mchezo ulikuwa ni mchezo dhidi ya El Merreikh, alikosekana Serge Wawa, akacheza Kennedy Wilson Juma, akacheza na Joshua Onyango. Performance yake ilikuwa nzuri sana kulingana na aina ya mtu ambaye alicheza naye. Kwa hiyo Yanga watahitajika kwenda sokoni kutafuta beki wa kati ambaye ana uwezo wa kuja kutoa uwiano wa 100% kwa wachezaji ambao watakao wakuta ili aweze kusaidia. Maana unaweza ukaenda kusajili ukamleta mtu ambaye hawezi kufit katika ile eneo ukawa umeharibu, na changamoto kubwa itakuja ni pale waliokuwepo nao kama hawamudu kucheza kwa kiwango kikubwa katika hilo eneo. Kuna mfano kwa Simba msimu huu pia Simba wamefanya sajili ambazo zimefeli. Kwa mfano kulikuwa kuna ule mshambuliaji ambaye alisajiliwa na amecheza moja ya mchezo hakufanikiwa kwa bora na Simba wameweza kuachana naye, lakini hujasikia kelele yoyote. Pia alikuwepo mlinzi Modua, Peter Modua amesajiliwa mpaka hajacheza na ameondoka, husikii kelele.
Mlinzi. Hajacheza mechi yoyote.
Kwa sababu gani? Waliokuwepo wana fit kutoa huduma kwa 100% katika yale maeneo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa Yanga. Kama wataenda kusajili beki wa kati wa kimataifa, basi awe na hiyo character, awe na hizo sifa za kuwa beki wa kimataifa ili aweze kuja kusaidia hawa waliokuwepo. Atakuwa ni changamoto kubwa wakasajili beki ambaye ukileta kwenye daraja unaona hafiki kwa Dickson Job, hafiki kwa Bakari Mwamnyeto, hafiki kwa Makapu, hafiki kwa Abdul Shaibu.
Itakuwa ni hasara.
Kwa hiyo itakuwa ni changamoto ambayo watakuwa wamejitengenezea wenyewe, na hili liende pia hata katika eneo lao La ushambuliaji. Kama unaachana na Michael Sarpong sawa, kwa sababu hata msimu uliopita tumeshuhudia ameachana na David Molinga ambaye alifunga mabao mara tatu yaliyokuwa nao Sarpong msimu huu. Sarpong amefunga mabao 4 msimu huu, Molinga alifunga mabao 12, mabao mara tatu zaidi ya hayo, lakini hata mshambuliaji kiongozi wa sasa wa Yanga hajafikia hayo mabao ambao alikuwa ameyafunga Molinga. Labda mpaka uchukue mabao ya Yacouba hayo 8 ujumlishe na Michael Sarpong ndio unapata mabao ya David Molinga. Ukaamini Molinga si mshambuliaji mzuri ukaachana naye, alafu umekuja kuleta washambuliaji ambao kwenye mzani bado Molinga anabaki kuwa juu kuliko hawa ambao wako kwa sasa. Kwa hiyo kama wataachana na Sarpong ni jambo zuri kwao, kwa sababu namba ndio ambazo zinamhukumu, lakini kama unamleta mshambuliaji mwingine awe na uwezo wa kuleta namba, nafikiri kwa kuanzia ziwe zaidi za David Molinga, yani kuanzia 12 kwenda juu, kwa sababu ndio namba ambazo ukiangalia washambuliaji viongozi wa msimu huu ndio wapo katika hiyo range, kwa maana ya John Raphael Bocco mabao 14, michezo imebaki mitatu, huenda ana uwezo wa kuzidi hapo. Prince Dube michezo imebaki miwili na mabao 14, lakini wana